Huyu mwizi nikimkamata tamvunja
Jamani. Unanipa mimi sabuni sasa, hii sabuni naipeleka wapi Mungu wangu mimi jamani? Huyo kaka jamani.
Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyo. Mapenzi ya utapeli,
Jamani, na mimi.
ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi,
Oya, we sister. Eh? Oya. Eh? Shida nini?
Ndugu zangu.
Hebu njoo huko, huko utagongwa kwa pikipiki, angalia kule. Hebu njoo. Nini shida? Umefiwa? Eh? Nini? Hebu niambie basi, nyamaza, nyamaza, tulia. Changamoto nini? Utajaza watu juu yako.
Kaka.
Tatizo nini?
Kaka mmoja kaniuzia simu. Niamini simu, kumbe nimekuja kuangalia ni sabuni.
Hebu sikiza. Usikilize. Naomba ufute machozi, sawa? Futa machozi. Sawa? Eh? Alafu nyamaza. Hebu nielezee imekuwaje? Nyamaza sasa uniambie.
Nilikuwa naelekea huku, nilikutana na kaka akaniambia kwamba nauza simu.
Aha.
Nikawa nimemwambia mimi mwenyewe niko shida na simu. Hata nashangaa kuja kuangalia nakuta sabuni.
Umeuziwa sabuni? Eh. Sabuni umeuziwa kwa akili zako timamu au vipi?
Mimi alikuwa kaifunga kwenye bahasha.
Eh.
Kaifunga kwenye bahasha. Kuja kuangalia nakuta sabuni.
Pole sana. Sikiliza. Sikiliza nataka nikwambie. Usilie. Si mtu ambaye unasema umetapeliwa. Mtu amekuzia sabuni.
Ndio.
Sasa kuna mtu mmoja hivi mtaalamu sana, mganga. Mganga. Nakupeleka kwa mtaalamu au matapeli yote mbona ni ndogo sana. Hapo unaonaje?
Nashukuru kakaangu.
Uko tayari? Basi poa. Tunaweza tukaondoka.
Sawa.
Basi poa tena. Ila uangalie siku nyingine hapa mjini. Umeona matapeli wapo kila aina.
Sawa.
Oh, unapotaka kusaka kitu, umeona? Usipende yani wewe kwa sababu mtu anakuja tu anakujaza hiki kitu nauza, sijui hapo sema mimi natamani hata kama kitu nakitaka. Hata kama kitu nakitaka. Eh? Fanya kama ukitaki. Unasikia? Yaani wako hivyo. Tapeli wengi sana. Wanaishi kwa ajili ya kutapeli watu. Kwa hiyo angalia mazingira yako ya maisha. Lakini kwa huyo mtaalamu anakupelekea hapo yuko biashara inaisha. Yaani ni kunywa kichwa tu.
Haina shida. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Yaani sema
Nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo
Samahani hivi, kumbe unaitwa nani?
marafiki
Mimi naitwa Gift.
Gift? Wow. Jina zuri sana. Sasa sikia. Pale kwa mganga pale unaweza kumwelezea shida zako zote. Yule mganga ni balaa, mganga ni sio? Kwa hiyo usijali.
Haina shida.
Mazingira yote yatakuwa sawa.
Sawa.
Kwa hivyo bwana, usijali na mshukuru Mungu kwa sababu tumekutana hapa mjini. Watu wanajua sana, sio simu tu, watu wanauziwa ma TV fake na redio fake, unaona? Kwa hiyo ngoja tufike pale tuone.
Haina shida.
Tufike pale tuone jinsi ambavyo fanya.
Tashukuru.
Sawa.
Sawa.
Unasikia?
Mm.
Samahani, wewe subiri kidogo pale nisaidie.
Ni mchezo wa
Ah, sawa.
Nimebanwa sana.
Sawa.
hatari.
Haya.
Chini ya pazia, ukweli umejificha. Usichokiona leo, oh, ndicho kitakushangaza kesho.
Wewe utakuwa umeshaisha. Halo. Mganga Mdoi. Sasa hapo nakuja na mteja hapo. Mteja ana matatizo hapa, ameibiwa simu, ameuziwa simu fake hapo. Sasa kwa na changamoto nataka kumleta kwako ili afanyaje? Mtengenezee mazingira. Kwa hiyo na maana anamwambia mganga anajua kila kitu. Kwa nataka umpige pesa ili tujue tunafanyaje.
Chini ya pazia kuna siri nyingi sana.
Jina lake anaitwa Gift. Kwa hiyo ukija tu hapo unamwambia tu mimi shida zako zote nazifahamu.
Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya.
Wewe ushaletewa picha unaitwa Gift. Kwa hiyo maisha yako yatakaa sawa.
Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili.
Basi haya. Nakuja naye sasa hivi.
Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu
Sister, nimekuweka eh?
Yes, umeniweka.
unacheka, kesho
Nilikuwa nimebana mwenzako.
Ah, pole sana.
unalia peke yako.
Basi poa, tuwai basi.
Chini ya
Haya, sawa.
Maana mganga mwenyewe huwa mara nyingi atabiriki, unaweza
pazia
Aha.
kufika pale kama hamna wateja huwa anakuhudumia wateja wengine.
Mm, kweli.
Eh, eh, wewe usijali kabisa.
Sawa. Kwa hiyo tatizo langu litaisha kabisa. Yaani nitamkomesha.
Yaani utakomesha, sio kukomesha tu, hata una shida ya uzazi nini eh?
Mm. Kweli. Basi ina shida.
Eh, kama una rafiki yako ana shida ya uzazi eh,
Hilo likikaa sawa, nitakutafuta nifuatilie tena.
basi poa, haina shida.
Haya.
Haya.
Tawileni, tawileni, tawileni waganga. Tulindeni kumwaga mpunga. Tawileni waganga. Tawileni, tawileni, tawileni. Tulindeni kumwaga mpunga. Tawileni waganga. Tawileni, tawileni, tawileni waganga. Tulindeni kumwaga mpunga. Tawileni.
Tumeshafika kwa mganga Mdoi.
Ah.
Tumeshafika kwa mganga Mdoi. Kwa hiyo so, hodi mganga Mdoi,
Mm.
Karibu, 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 karibu,
hodi tena. Haya, tumekaribia. Ah, mganga Mdoi, tumekuja kwako, nimekuletea mgeni. Mgeni huyu hapa tumekuletea ana shida.
karibu, karibu sana Gift.
Kwa kutulia basi.
Ndiyo, kwa kuwa shaniambia kila kitu.
Wakuu gani tena?
Hayo ni mambo ya ndani. Kwa kuwa shanieleza shida yako, umetapeliwa simu.
Ndio, ndio mganga.
Usijali, kumpata huyo tapeli ni ndogo sana,
Basi nisaidie mganga.
ila masharti yake ni magumu. Utaweza?
Masharti gani tena hayo?
Nenda kaniletee kenge mwenye mimba.
Kenge mwenye mimba tena? Kenge anataga au anazaa?
Hayo mayai yake ndio mimba yake.
Sasa mimi nitampataje kenge mwenye mimba?
Masharti, zingatia masharti.
Haya, sawa mganga, ngoja nikatafute nilete.
Chini ya pazia kuna siri nyingi sana.
Haya sawa, ukishaleta kazi ndio inaanza sasa.
Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili.
Tawileni, tawileni, tawileni waganga, tuligeni kumwaga mpunga.
Wengine wanapenda kwa dhati, wengine
Mhm.
Tawileni waganga, tawileni,
wanacheza na hisia.
Maguna nini?
Mm.
Pesa ndiyo lugha ya wengi,
waganga, tuligeni kumwaga mchele.
Maguna nini?
mapenzi yanageuka biashara.
Masharti yenyewe ni magumu.
Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako.
Kwa hiyo ndo unasemaje sasa?
Chini ya pazia hakuna
Masharti yenyewe ni magumu sana.
Magumu sana kwamba yamekushinda au vipi?
anaonekana kweli. Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni, mapenzi ya utapeli. Nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo
Umechoka.
Ndio imeshaona pozi.
Umeshona pozi? Pozi gani?
Masharti yenyewe ni magumu sana.
Kwa hiyo
Ije tu nilie na Mungu wangu.
umekata tamaa kirahisi.
Masharti magumu, utampata wapi kenge mwenye mimba?
Maana hapo issue ni kenge au humwamini mganga?
Hivi namwamini kwanza kweli mganga?
Mganga yuko pisi yule, hana shida. Mbona ashasaidia watu wengi sana. Sasa hapo mimi nakuuliza, issue ni kenge, issue ni mganga?
Issue ni kenge.
Issue ni kenge. Kwa hiyo maamuzi yako ni yapi?
Nataka tu nijue na Mungu wangu.
Ah, ndio maamuzi ya mwisho, ndio. Basi baridi. Wataka kulia na Mungu fresh. Ila pole sana dadangu. Usilie, ndio maisha jinsi yalivyo. Unasikia? Eh? Sasa sikia. Inabidi mimi nikakuache pale nilipokutoa, kwa sababu ndio sehemu nilipokuta. Sawa? Yes, tunaondoka au?
Tunaondoka.
Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati,
Vipi?
Hamna shida.
Au utamaliza boyfriend wako akusaidie?
Pesa ndio lugha
Una mume?
Hapana, mimi kitu kimoja tu nitalia na Mungu, maanake hamna linaloshindikana kwa Mungu.
Eh, basi mimi nakutakia maombi mema, kwa sababu hata mimi pia imenitouch sana. Mimi ni matapeli wengi sana mtaani. Watu wanalia kila uchao. Yaani wewe si unalia sasa hivi, kuna wengine wanalia. Wanalia tena.
Iliyofichwa moyoni, mapenzi ya utapeli. Nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa Marafiki wanageuka wageni,
Unajua nini fikra? Tuna mpango tunataka tufanye. Nimekuleta mitaa hii kwa sababu kuna issue moja tunataka tufanye. Unaona ile duka lile pale?
Kila mtu
Lile pale duka lile pale. Ukiachana na hii pharmacy, na duka lile pale. Ukiachana na hii pharmacy, duka lile kule. Pale maduka yote yale kanauza kadogo kamoja tu. Naona? Kwa hiyo pale tukiingia tunaweza tukakatapeli kiaina. Ya wawili pale, wewe unaenda peke yako, utamtoa dukani kwake anapokana kaka duka hili la katikati, peleke duka la mwisho kule, mwambie boss, kuna kitu nahitaji huku, nataka mfanyeje? Unitolee huku niangalie bei, nataka nijue bei zikoje zikoje. Kwa hiyo baada ya mtakapokuwa mwingia kule ndani kule, mimi nitatoka huku, nitaingia mdogo mdogo mle ndani, nitabeba kila kitu, alafu mimi nitasepa. Kwa signal, kwa hiyo utaona mimi nimefanyaje, nitatoka na sepa, kwa tumemaliza mchezo. Hapo fresh eh? Team
Ukweli umejificha, usichokiona leo, oh, ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia.
So tufanye kama tulivyokubaliana. Fresh. Poa.
Pesa ndiyo lugha ya wengi, Mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa.
Wadogo hivi?
Sasa tukamanga.
Shwari.
Karibu sana tajiri.
Asante bwana.
Huduma
Hapa una vinywaji vya jumla?
Vipo.
Basi vipo wapi niviangalie?
Vipo huko tu.
Wapi huko?
Ni mchezo wa hatari.
Tajiri vipo huko tu.
Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka ukweli unafichwa gizani, kila mtu anatafuta
Na vinywaji hizi hapa. Hapo 5,000 hapo.
Wadogo hizi hapo bei gani ulikuwa unahitaji?
Hizo hapo 6,000 hizo.
6,000.
Hizo hapo 7,000, hizo 5,000, hizo zinazidiana bei.
Ah, mimi nataka kuchukua kwa bei ya jumla.
Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia ukweli umejificha, usichokiona leo, oh, ndicho kitakushangaza kesho.
Si hapa bei nafuu hizo 4,500 hizo.
4,500 kwa ukinipa mbili tano na hizi tatu na hii hapa mbili.
Hizo zinakuwaga kwenye 20.
Ehe, hiyo itakuwa kama ulivyosema eh.
20 tu.
Anaona kicheko,
Mwisho kokote huku.
Yule dogo wako anapata ajali juu.
Dogo umepata ajali?
Apata ajali mdogo, atachowahi sana, yani haraka sana, atachowahi kwenda hospitali.
Yuko wapi? Hospitali wapi?
Njiani hapa rudini hapa.
Wewe dogo.
Patikana hapa.
Samahani bwana, samahani.
Shida nini? Shida nini mteja?
Samahani, samahani. Wewe basi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nisubiri hapo. Eh.
Wateja wengine bwana jao sana hao.
Hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua
Simu yangu iko wapi tena? Laptop, tablet iko wapi?
Ni mchezo wa
Dadek, hela zangu. Hela zipo hajaziona. Dadek, simu iko wapi? Huu mwizi uko wapi huu? Nani akaniibia? Dadek.
Ukweli unafichwa gizani, kila
I say, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mungu wangu uko wapi huo mwizi? Mungu wangu wewe, mimi nakufa Mungu wangu wewe. Uko wapi? Uko wapi? Mbona simuoni? Uko wapi? Uko wapi? Jamani, jamani, uko wapi huyu jamaa? Mungu wangu mimi nakufa haki ya Mungu. Mungu wangu wewe. Bosi ataniua. Si kudade. Kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeharibika. Aisee, Mungu wangu. Ngoja niangalie na kitu kama kuko sawa.
Ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia
Kama kuko sawa huku. Eh?
ukweli umejificha,
Huku kila kitu kiko sawa huku. Mungu wangu we. Ni leo naenda jela leo, bosi ataniua. Mungu wangu, Mungu wangu, hapa nafanyaje sasa? Hapa nafanyaje? Leo si jela. Bosi ashaniambia nikae makini hapa kuna wizi sasa mimi nafanyaje we Mungu wangu we. Takuwa sijui nimpigie bosi nimweleze matukio yaliyonikuta.
Yangu si nimeibiwa tena kudadeka. Huu mwizi nikimkamata, si huu mwizi nikimkamata tamvunja vunja wake itakuwaje mimi?
Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza
Oh, Ikram.
Oh, vipi mwanangu?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Baridi.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Baridi. Aha.
Mm.
Lete maneno.
Kaa kwanza.
Nikae kaa tu, nimeshachoka.
Mimi Sawa.
Kaa. Kaa. Aha, lete maneno.
Fresh.
Vipi Ismail?
Labda tumcheke.
Ha?
Alikuwa kwenye
Mpaka sasa hivi hajafika?
Eh, hajafika.
Mpigie bwana.
Tumcheke.
Pigie simu chapo hapo.
Oh, Mr. Kipara. Mchongo umeenda safi? Ah, basi tunakusubiri hapa. Eh, tuko maskani hapa. Yeah. Anakuja.
Baridi.
Ah.
Na tumsubiri basi chapo.
Poa.
Ila kwa Poa. Jamaa si anasema anakuja. Sasa mbona anachelewa?
Wanangu vipi? Sawa sawa.
Sasa hivi tu hapa.
Sajua bwana ilikuwa nazugazuga kidogo hivi.
Kama
Issue ilikuwa sio poa. Issue imeenda vizuri bwana. Nimelalua, sema hela sijaziona.
hujaziona vipi?
Sijaona box la hela
Au umekuwa na nini? Sasa kicha nini?
Hicho tunauza hata 10,000 hiki.
Kubwa sana hiyo.
Hii laptop fresh kabisa.
Ah, sio poa mwanangu. Wewe unyama mwanangu.
Hapa fresh kabisa.
Unaona huu?
Poa, mimi naishi na hii, naishi na hii.
Hizi hatuishi nazo, tunauza hapa, tunapiga hela.
Hamna, tunauza, tunafanya kazi.
Sasa kuuza kwa kuishi na hii kuna mwana anapelekea.
Fresh.
Kuna mwana anapelekea.
Kama kuna mtu anaielewa hapa tunauza hizi, tuna flash kwanza.
Ila unasikia?
Ya flash tunaenda tunauza. Ehe.
Uko ulikopita pita huko. Sijakuja bure.
Eh?
Uko ulikopita pita huko.
Eh.
Sijaja bure.
Ehe. Tupe mchongo.
Kuna boya mmoja hivi ananiambia bwana nielekeze sehemu fulani nini. Kaambia wao sio kweli. Hapa tunaishi mjini, unaelewa? Kamzama michuzi ni alikuwa na hela, nataka nifanye kitu mbaya lakini nikaona katoka na mteni.
Ah?
Nasema si maisha ya mjini.
Faster tu hivi.
Toka na mteni.
Ah?
Si hapo mwana.
Wewe naye haupoi bwana. Wewe naye haupoi.
Sasa akasema fresh.
Ah, fresh kabisa.
Toka na mteni huo hapa. Kwa hiyo hapa sasa hivi na maana hapa ni mazingira ya kwenda kula.
Hapata maisha.
Huu hapo natutosha kwa mazingira haya,
Hapa
Hiyo kabisa.
tunaingia sokoni, tunasukuma au sio?
Hiyo hakika mwanangu.
uhakika.
Baridi.
Hapa fresh. Team.
Timu.
Tawileni waganga, kilingeni kumwaga mpunga, tawileni waganga, tawileni, tawileni waganga, kilingeni kumwaga mpunga, tawileni waganga, tawileni, tawileni, tawileni waganga, kilingeni kumwaga mpunga, tawileni waganga, tawileni, tawileni waganga, tawileni kumwaga mpunga.
Odi kwa mganga Mdoi.
Karibu sana Elias.
Shikamoo.
Marahaba. Umeleta vitu nilivyokuagiza?
Ndio, nimevileta.
Aya, weka hapa. Vizuri sana. Umefanya vyema sana. Nitakupa masharti mapya.
Sawa, nipo tayari mganga.
Sasa Kula yai. Chap chap maliza. Kula haraka, usiogope.
Sawa mganga. Nimemaliza mganga. Nimemaliza.
Sasa sikiliza, ukiondoka hapa hamna kuongea na mtu yoyote wala kugeuka nyuma. Umenielewa? Nenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwako.
Baada ya hapo?
Baada ya hapa, baada ya siku 7 nitakupa dawa ya mwisho na mambo yako yatakuwa sawa.
Sawa mganga, sawa. Ah, nimekuelewa.
Unaweza kwenda. Masharti ya kutoka hapa nadhani mnayajua. Mpaka sasa game over. Ashaelewa kichwa.